Yeye akaruka ukuta ndo akanishika, ndo akanipeleka kwenye kipagari hivi alipopanda mama mboga, ndo akasema hivi kwamba ole wako nipige kelele, nipiga kelele ananiua, au ole wako nimwambie mama. Ndo akanitoa nguo, ndo alivyonitoa nguo ndo akanifanyia hicho kitendo.
Hawa watu wengine wanaowafanyia watu ukatili pia maybe labda walikuwa wameshapitia huko zamani walivyokuwa wadogo, ndo wanakuja sasa kuwafanyia watu ukatili, wanaona kwani mbona mimi nifanyiwe.
Japokuwa ni ngumu kusimama na kujitokeza na kutafuta haki ya mtoto wangu kutokana na vikwazo ninavyovipitia huku chini katika ngazi za serikali. Kwa mfano Gogoni, kituo kidogo cha polisi Gogoni kimekuwa hakinipi ushirikiano na uhitaji katika kesi hii. Hata pia shuleni hawanipi ushirikiano. Naomba kwa watu wote mnaoniangalia mnisaidie nipate haki ya mtoto.
2004 katika usomaji wangu wa magazeti nilikuwa naona visa vingi vinajitokeza kwenye magazeti kuhusu ubakaji wa watoto, ulawiti. Kwa hiyo nikawa navikata vile sehemu nikawa navilundika. Katika miaka hiyo miwili, 2002 hadi 2004, nilipata visa 80 kwenye magazeti. Kwa hiyo nikawa najiuliza, je, huko kwenye jamii ni vyote vinaripotiwa au ni kimoja kimoja tu?
Cha kwanza kabisa, swala lolote linalohusiana na tendo la kubaka, unyanyasaji, ukatili, hayo yote yanaingia kwenye kitu ambacho ni matukio, lakini haya ni matukio ambayo si ya kawaida. Nikisema si ya kawaida ni kwa sababu ni matukio ambayo hata kwenye taratibu za kimatibabu tunayaipa jina la tofauti. Tunaita ni matukio ambayo ni janga. Kwa lugha ya Kiingereza tunatumia trauma, traumatic event. Sasa ukishazungumza trauma au janga, janga ni lile tukio ambalo linatishia uhai wa huyu mtu, linatishia maisha ya huyu mtu. Tuko pamoja? Kwa hiyo lile tukio linavyomtokea, hata awe ni mtoto, sawa, ina maana limetishia uhai wake. Mtoto wakati huo hana nguvu ya mwili ya kupambana na huyo mtu mzima kama ndo anayetenda iko kitendo. Lakini wakati huo pia inawezekana akashindwa kusema acha, au akawa ni ya kupiga kelele tu, unaona, kwa maana anaomba msaada. Lakini mwisho wa siku katika kuomba msaada anatishiwa, unaona, na kutishiwa kule tena linaongeza tisho. Kwa hiyo mwisho wa siku kinachokuja kutokea ni nini? Ni kwamba kwa mtoto maumivu yake pia yanaongezeka, athari zake zina nini? Zinaongezeka. Na ndo sababu ukiangalia sasa kwa sisi ambao tunatoa matibabu ya kisaikolojia, kwa yule ambaye amepitia ile changamoto kwenye utoto na hakuwahi kuzungumza, kumshirikisha mtu yoyote, kuliongelea hilo swala, sisi wakati tunahojiana naye au tunafanya utambuzi kujua changamoto zake, likijileta unakuta lile jambo ni kama limetokea jana.
Japo matukio haya yamekuwa yakifanyika kwa usiri mkubwa na kusababisha baadhi ya familia kuona aibu kufika katika vituo vya kisheria na msaada, lakini bado matukio ya ukatili dhidi ya mtoto yamekuwa yakiendelea kuripotiwa hasa katika vyombo vya habari nchini, na vyanzo vya taarifa hizi ikiwa ni familia za waathirika ama majirani.
Mifumo yetu ya haki jinai witi, kwa maana ya mifumo yenyewe na sheria, kwa kweli kama nchi mifumo ipo mizuri na sheria zipo nzuri, na nadhani katika nchi zinazotuzunguka hata na nchi nyingine duniani, hata adhabu ambazo zinatolewa hapa Tanzania ni adhabu kubwa sana. Hizo zinaelezea seriousness ya nchi katika kupambana na matatizo kama hayo. Lakini kuna tatizo kubwa sana ninaliona la utekelezaji wa sheria.
Mifumo yetu bado mimi naweza kusema haijawa rafiki ukilinganisha na habari mara nyingi tunazozipokea. Mfano, jeshi la polisi limejitahidi kuwa na hili dawati la jinsia, lakini kumekuwa na malalamiko mengi mengi kuhusiana na hili dawati, kwamba unakuta wakati mwingine mtu anakwenda kueleza tatizo lake pale, akifika pale badala ya kusaidiwa anageuka kuwa kuumizwa zaidi.
Hapewi ile nafasi ya kusikilizwa. Kwa hiyo unakuta wengi pale anaenda ana tatizo la kisaikolojia, kashatendewa kitu kibaya, akifika pale anakwenda kuumia zaidi kutokana na lugha inayotumika pale, namna anavyopokelewa. Kwa hiyo inakuwa dawati wakati mwingine linakuwa sio msaada sana. Mathalan nitatolea mfano, kuna tukio lilitokea Gairo. Kuna kiongozi fulani wa mambo haya ya kimila alimbaka binti fulani. Sasa sisi tukawa tunafuatilia, hatupata ushirikiano kabisa kwenye jeshi la polisi mpaka tulipokuja kumpata mkuu wa wilaya ndo anatoa ushirikiano. Sasa kama jeshi la polisi tu kutoa taarifa kama hiyo imekuwa changamoto, mnahangaika nao siku ya kwanza, siku ya pili. Sasa vipi huyu mtu akienda kwenye madawati ya jinsia labda hiyo wilaya yakoje, anafanya kazi kiasi gani?
Afisa ustawi wa jamii pale inapotokea tukio la ukatili hata likaripotiwa katika vyombo vya dola, kwa mfano jeshi la polisi, ni lazima afisa ustawi wa jamii ajulishwe. Lengo la afisa ustawi wa jamii kujulishwa limejikita katika huduma kwa mhanga, kwa yule mtoto ambaye ametendewa ukatili. Wakati jeshi la polisi lenyewe linahusika na mtu aliyetenda makosa kwa ajili ya kumkamata na kumfikisha katika vyombo vya dola katika kuchukua hatua. Lakini sisi tunabakia kwa yule mtoto ambaye ametendewa ukatili. Ni namna gani tunamsaidia aweze kuzifikia huduma za afya, lakini namna gani tunamsaidia kuweza kumsaidia kisaikolojia, kwa sababu wakati ule yeye yuko katika hofu, yuko katika vitisho, lakini anaona jamii yote inamsema yeye, kila anakokwenda anafanyiwa hivi, kapelekwa kwa daktari. Kwa hiyo hawezi kuwa katika hali ya kawaida. Sasa ni jukumu la maafisa ustawi wa jamii kuhakikisha wanamsaidia.
Licha ya kuwa matukio haya kuripotiwa kwa wingi katika vyombo vya dola na matukio mengine kufika katika madawati mbalimbali ya vyombo vya habari, ripoti ya Profesa Kisanga inatueleza kuwa matukio haya hutokea mafichoni na kuna mengi hayaripotiwi. Katika mahojiano na familia ya Bwana Mwema, anatueleza ushirikiano na baadhi ya watumishi katika kutafuta haki ya mtoto wao uliwatia wasiwasi.
Taratibu za kwanza za kufuata unapoona jambo kama hilo, tunaambiwa wakati mwingi sana tu tunatoa ushirikiano polisi. Unapohisi jambo lolote lazima uwe unatoa ushirikiano polisi. Jambo kama hilo unapolipeleka polisi, lazima polisi nao watakupa PS3 ambayo itakupelekesha wewe utakapoenda hospitali. Kwa hiyo changamoto utakazozipata polisi ni changamoto nyingi sana, ambazo miongoni mwao unaweza ukafika pale baadhi ya kuwa kwamba mtuhumiwa akiwa anafahamika, labda kufahamika mtuhumiwa na baadhi ya hivi vyombo vyetu vya chini vya sheria ambavyo vinavyotutetea haki, tunasema kwamba ni chombo kinachotetea raia na mali zao. Lakini unapopeleka kero zako pale, kwa sababu raia ni wa jamhuri, awe anatetea jamhuri isimame, jamhuri inasimama kwa mtuhumiwa, haisimami kwa yule mtu mwenye kutendewa lile jambo, inasimama kwa mtuhumiwa, kuona kwamba mtuhumiwa yeye ana makosa, kwanza nyinyi mnamsingizia. Sasa mtoto mdogo wa miaka 4 hivi aongee swala liwe ni la uongo, na mtoto awe kaharibiwa sehemu zote mbili, na mpelelezi awe amejihakikishia na kamuoji mtoto. Kwa mimi kama mzazi wa kiume alikataa kwamba nisiingie na mwanangu nikamwangalia, lakini kaingia na mwanamke mwenzake kamwangalia mtoto, kajiridhisha kwamba mtoto kafanyiwa, na katoa PS3 imeenda hospitali. Na hospitali nao tumekutana na changamoto, dokta PS3 imekwenda kule, dokta kamkagua mtoto kumwangalia tu, haja kumfanyia vipimo vyovyote, kamfunua tu basi, anasema mtoto hana tatizo lolote, anamfunika basi, anakwambia nyie nendeni, tumeshamaliza, polisi wamemaliza swala lao na mimi nimemaliza swala langu, nyie nendeni. Tena ukilazimisha sana, anakwambia nyie vipi, kwani nyinyi mbona mweleki polisi, kwani sio wameshamaliza swala lao na mimi nimemaliza swala langu. Sasa ukitaka zaidi unaambiwa bwana utoe shilingi 8,000.
Tulipoenda katika hiyo hospitali, daktari akawa anazunguka zunguka, anazunguka zunguka, baadaye akasema hebu muingize chumba hiki. Nikamuingiza kwenye chumba fulani alichosema yeye, na kwa kuna daktari mwingine wa kike. Kwa hiyo huyo daktari mwingine wa kike akachukua tochi akawa anamulika. Daktari wa kiume akamwangalia tu mtoto mara moja, akasema mvalishe, hana chochote, hana shida yoyote. Akaondoka akaniacha pale, nikamvalisha mtoto nikajisikia vibaya, mbona anamwangalia tu na tumekuja na PF3, mbona sielewi. Nilipomaliza kumvalisha mtoto nikamfuata babake na mtoto. Nikamwambia bwana daktari alichofanya mimi sikielewi, kamwangalia tu nasema mtoto hana shida na mtoto anayo shida inaonekana. Basi tukamfuata tukamwambia daktari, mbona sisi hatuelewi?
Akasema nyinyi mnatakaje? Tukamwambia tumekuja na PF3 na tumekuelezea kwamba kilichotuleta hapa mtoto ametuambia kwa hivi na hivi na sisi tumemwangalia. Kwa hiyo tunaomba na wewe kama daktari umwangalie, utumie udaktari wako tupate na wewe utakavyompima, wewe ndio utatuelezea kwamba ulichokiona ni kitu gani na uweze kutujazia PF3 ili uweze kutusaidia tuendelee kuchukua hatua zingine, lakini kwanza tupate majibu ya daktari, ndio kilichotuleta hapa. Akasema mimi sioni chochote na siwezi kufanya chochote. Katika kuzozana naye pale tukamwambia sasa na hii PF3 tumekuja nayo kwamba uijaze.
Kuna sasa hivi tuko katika masuala ya ukuaji wa teknolojia na inabainika kuwa pia kuna ushahidi wa kisayansi ambao ni muhimu sana pia kuzingatiwa, masuala ya DNA, na hasa pale ambapo unakuta mtoto ameingiliwa, ni ushahidi ambao hauna shaka kwamba unapotumika kwamba huyu ndo amemwingilia huyu, wakachukua sampuli pale pale wakafanyia kazi.
Ndiyo.
Ile ni ushahidi ambao ni wa moja kwa moja bila doubt, na kitu ambacho tunahimiza sana sasa hivi kifanyike. Changamoto ambayo tutakutana nayo ni pale ambapo jamii inakuwa haina uelewa. Kwa hiyo mtoto amefanyiwa hivyo, anaogeshwa, ananawishwa. Kwa hizo hayo ni changamoto hizo ambazo zitatushinda kuweza kufikia huko. Lakini ushahidi wa DNA ni mzuri sana ambao unaonyesha moja kwa moja kwamba huyu ndiye aliyemuingilia huyu, tukiacha huu mwingine.
Ifahamike kuwa katika tukio la pili la makala haya la Bi Subira, mama mtoto wa miaka 12 anadaiwa kunajisiwa na baba yake huko Dodoma. Chanzo cha yote ni kwamba Bi Subira na mzazi mwenzie walitengana, baba akaamua kuchukua mtoto na kuishi naye Dodoma alipokwenda kuanzisha familia nyingine. Nyuma ya kutengana huku ni ukatili wa kijinsia aliokuwa akiupata Bi Subira kila siku.
Basi mwenzangu alikuwa ni mkorofi sana na ni mtukutu, halingiliki, halisikiki. Kwa hiyo baadaye mavile yakazidi, nikashindwa, nikaamua kurudi kwa wazazi wangu. Naye pia akajipanga jinsi alivyojipanga, anajua mwenyewe. Alikuwa na namba ya babangu mdogo, aliweza kuwasiliana naye mpaka kufika kijijini kwetu. Alipofika kule alipokelewa, alibahatika kukaa ndani ya mwezi mmoja kule kijijini, lakini kila siku ilikuwa mimi napigika mpaka nikiwa kwetu. Baba akitoka, mama akitoka, mimi ni mwendo ukipigo tu. Na maneno aliyokuwa anayaongea hayampendezi jamii, hayapendezi hata kwa Mwenyezi Mungu. Alikuwa anaongea ahadi zake, ni kwamba ahadi yake kubwa ni kumchukua mtoto wake. Ndio ugomvi wa kufanya sisi tunapigana kule mpaka kwa wakwe zake ambako ni kwa baba na mama. Baba akasema haina haja, hiyo kisa cha kuja kukufanya ufe wewe si mtoto. Yeye mwache, wewe mwache tu mtoto hapo nyumbani, usichukue mtoto, nenda mwache aende na mtoto wake.
Muktasari wa ripoti ya OAC Foundation na wadau wengine wa masuala ya kijamii juu ya kinachofanya kazi kuzuia ukatili wa kingono dhidi ya watoto inaonyesha namna ukatili unavyotokea katika misingi tofauti ya kimuktadha, uhusiano, uonevu na mazingira. Adela na Adeline Alex ni watetezi wa haki ya mtoto.
Hawa watu wengine wanaowafanyia watu ukatili pia maybe labda walikuwa wameshapitia huko zamani walivyokuwa wadogo, ndio wanakuja sasa kuwafanyia watu ukatili, wanaona kwani mbona mimi nifanyiwa? Kwa hiyo hamna shida, hata nikimfanyia mtu mwingine ukatili inakuwa hamna shida. Kwa hiyo hiyo inakuwa imesababishwa na ule ukuaji wake alivyokuwa mdogo, na ndio amekuja sasa kuweka kwa sasa. Kwa mfano migogoro ya familia, mtoto anaona wazazi wanagombana, anakuwa hivyo hivyo akiona wazazi wanagombana, anakuja kuwa mama au baba wa baadaye, anakuja kufanya hivyo hivyo wazazi wao walivyokuwa wanagombana na familia. Maybe akiwa mkubwa anakuja kuwa mkali, anagombeza watoto, watoto wanakuwa wanateseka, yani kwa sababu ya hiyo ilianzia tu udogo. Au kwa mfano ulawiti, mtoto analawitiwa leo, Anaona kama kwa nini mimi nilifanyiwa hivi. Kwa hiyo ni okay, ni sawa kabisa kuwafanyia na wengine. Ndio
Ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, kwa maana hii humpendeza Bwana. Ninyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu wasije wakawakatisha tamaa au wakawakata tamaa.
Kwa sababu jukumu la kwanza la kila Mtanzania, la kila mtu linapokuja swala la mtoto ni kumlinda mtoto. Na ili ionekane kwamba mtoto anatakiwa kulindwa, ni lazima kwanza tuanzie pale kwenye usalama. Na usalama wa kwanza ni ule usalama wa kuchukua ile fomu ili uweze kuja. Kwa sababu ukishachukua ile fomu si utaelezea nini kimetokea. Kwa hiyo ukishaelezea nini kimetokea, ina maana ya kwamba sasa kuanzia pale anapata usaidizi kama ni dawati sasa la jinsia, anapokuja hospitali atapata usaidizi kama kuna kuchukua chochote kinachohusiana na ushahidi, au yule mtoto anapopata kwanza ile hali ya kunini ya kupata matibabu. Sasa akishapata matibabu, huyu mtoto hata wakati wa kesi anaandaliwa kesi inapoendelea, kwa sababu huyu mtu anaendelea kuathirika kiakili. Ukimsimamisha wakati wa kesi na yeye mwenyewe yuko tayari, kinachotokea ni nini? Ina maana kwamba tutakutana sasa na mtoto ambaye dalili zake bado zinajitokeza siku hata ya kesi. Na ikijitokeza dalili mojawapo niliyosema, kwa mfano hiyo ya kushindwa kukumbuka vile vitu muhimu wakati lile tukio linatokea, ina maana linaweza likaonyesha huyu mtoto yule akufanyiwa au ikikampa nafasi yule aliyetenda namna ya kuepa katika lile tatizo. Unaona eh? Na ndio sababu tunasema kwamba sasa anapopata pia matibabu anakuwa na nafasi nzuri na yeye ya kuweza kushiriki ule mchakato pasipo kuendelea kumwathiri. Lakini pia tukumbuke ya kwamba mahakama zina utaratibu pia wa kusema kwamba wanapoona huyu mtoto hayuko tayari kusimama mbele ya mahakama, wana nafasi na wao kumleta tena afanyiwe vipimo vya kitaalamu vya sisi kudhibitisha yuko.
La Bi Subira liliripotiwa na gazeti la Nipashe, ambapo kwa gazeti la Nipashe lilifanikiwa kufanya mahojiano na baadhi ya watu wa karibu kwa njia ya simu, huku mama mlezi wa binti akigundua mabadiliko kwa namna mtoto alivyokuwa akikaa na mabadiliko yake ya kitabia.
Yaani yeye mtoto,
Ndio. Mm.
kila nilivyokuwa nikitoka, labda kama mwaka jana nilitoka, nilikuwa na mtoto mwenzie, mtoto wa kaka yangu, yeye alikuwepo na baba yake nyumbani.
Ah.
Mimi kawa na yule mwenzie mgonjwa aliyevunjika mguu jeno.
Ah, okay, ndio.
Basi kumbe kitu kikaa kinafanyika hivyo, mimi nilikuwa sielewi.
Eh.
Sasa kujikomboa mtoto, yani yeye tu alifikiria rohoni mwake, akaona tu mambo yamemsibu,
Mm.
akaenda kwa baba yake mdogo, akaenda kuomba namba ya simu ya mama yake,
Mm.
akaenda kwa mtendaji
Mm.
na ile namba yake ya simu,
Mm.
akaenda kumwambia maelezo kuwa mimi baba huwa ananifanya hivi na hivi hivi na hivi.
Maskini.
Basi mimi nilikuwa sielewi, nikashitukia tu mimi wamemshika baba yake.
Mm.
Ndo nikamuuliza kwani vipi amerudi pale nyumbani? Akasema mimi mama huwaga naogopa kukwambia,
Mm.
maana baba alisema nikikwambia wewe atanichinja nidumbukize kwenye kalo la choo.
Mm.
Daktari alithibitisha hali ya utofauti katika maungo ya binti wa Bi Subira.
Baada ya kumpima
Ndio.
nilikuja kugundua kuna zile zilikuwepo, maana alikuwa ameingiliwa usiku, alafu hata hivi na ile rumu ya mtoto ilikuwa iko kubwa, lakini maumbile yake yalikuwa ni yametanuka.
Eh. Eh, eh. Eh, eh.
Na hata ukimwangalia harufu ile smeli yote
Eh.
ni hivyo kwa mantiki.
Ah. Sasa na ulimpa dawa kwa maana ya tiba?
Nilichofanya mimi
Ndiyo mama.
nilimpima virusi vya ukimwi nikakuta negative. Sasa zile dawa za watoto sisi hapa mimi kwangu sina, kwa hiyo walikuwa wanataka ndo nikajua huko akienda watapewa, lakini zile kwa ARV zile nilikuwa sina, ila virusi vya ukimwi nilimpima alikuwa ni negative.
Eh. Aha.
Taarifa hii ilishtua tumbo la uzazi la Bi Subira na kufunga safari mpaka Dodoma.
Baadaye Nikapata namba ya RPC, nikampigia, akaniambia taarifa hizo nimezipata muda sio mrefu. Kwa hiyo hapa cha kufanya wewe, yule mtoto hayupo tena kwenye mazingira salama, mimi nitatoa amri yule mtoto akaletwe, uondoke naye kwanza kwenye hayo mazingira. Nikamwambia mimi naondokaje naye na huku ni mwanafunzi anahitaji kuendelea na shule, na pia mwezi wa 10 huu hapo anahitaji kufanya mtihani wa darasa la 4 na amesajiliwa huku kuja kufanya mtihani huku, nafanyaje? Akasema wewe ondoka naye, swala la uhamisho, swala la usajili, kwa hiyo tutafanya taratibu, uongozi tutalishughulikia hilo.
Katika kurasa za ndani za gazeti hili, miongoni mwa taarifa ambayo imezungumzwa sana ndani ya siku hii ya leo ni aliyetoroka mahabusu polisi akamatwa baada ya siku 189, ni anayedaiwa kunajisi mwanawe kwa miaka 3.
Ni kweli yule mtuhumiwa tumemkamatia Dar es Salaam.
Ndio.
Na tunafanya taratibu ili tuweze kumleta hapa tuendelee na kesi yake ile ambayo alifanya ubakaji wa kumbaka yule binti yake wa kumzaa, lakini pia tuendelee naye kwenye kesi yake ya kutoroka akiwa yuko chini ya ulinzi.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa maana jeshi la polisi tumefanya kazi yetu jinsi ambavyo kwa tumeahidi kwamba huyo mtu yeye afanye afanyavyo, lakini mwisho wa siku tutamtia mbaroni na kila ambacho kwa tumekiahidi tumekitekeleza, ili basi yake iweze kutendeka vizuri.
Mm. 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 Mm.
Katika gazeti la Nipashe, habari kinara katika siku hii ya leo ni yapelekwa jela miaka 5 kisa kutoroka mahabusu ya polisi. Ni mwendelezo wa ile kesi inayomkabili bwana Daniel ambaye yeye anatuhumiwa kumnajisi kwa miaka 3 mfululizo binti yake mwenye umri
Kwa mujibu wa sheria, afisa ustawi wa jamii kama nilivyosema, kwanza linaporipotiwa, ukisema anaanzia wapi, pale linaporipotiwa tu anapaswa kuwepo.
Ndio.
Na ndio maana nimesema tukio lolote likifikishwa polisi linaruhusu ukatili, hata ukiacha huu wa kingono, ukatili wowote.
Ndio.
Kwa hiyo sana tujikite kwenye huo wa kingono uliouliza.
Sawa.
Afisa ustawi wa jamii anatakiwa kujulishwa. Kwa nini anajulishwa? Ili wakati mtoto yule anachukuliwa maelezo, afisa ustawi wa jamii anaweza akawa anamsaidia kwenye baadhi ya kufafanua vitu, akujenga naye urafiki, ili mtoto yule atoe taarifa zile pasipo woga.
Hapo ni polisi.
Hapo ni polisi, nazungumzia polisi. Kwa hiyo wakishamaliza hilo, polisi watapeleka kwa watu wa mashtaka.
Tukio la tatu ni la Bi Hatma na mwanaye, ambapo baada ya tukio la Bi Hatma alianza kupokea simu nyingi kutoka kwa watu wasiowafahamu na kulazimika kuhama makazi yake. Dada wa Bi Hatma anaeleza.
Kwa kweli mpaka sasa hivi amekuwa na maisha ambayo hayaeleweki. Ana hofu kubwa kutokana na hili tukio pale nyumbani, watu wanaomfuatilia kuja kutaka kuongea naye ili wayamalize. Ana hofu kwamba huenda vile anavyokataa kuyamaliza kifamilia, ana hofu wanaweza kuja wakamtendea jambo lolote pale nyumbani kwake, kwa sababu anaishi yeye tu na wajukuu zake, hana mwanaume mle ndani, hana mume. Kwa hiyo amekuwa ni mtu wa wasiwasi sana, yani ana changamoto kubwa sana mpaka imebidi ahame, kahamia kwangu. Mimi mwenyewe nimepanga tu na chumba kimoja, yeye kaacha mji wake mkubwa.
Kwa maana kwamba wanaweza wakashauri jambo, polisi wanaelewa kwamba huyu mtoto ameshauri jambo labda ni ABCD, kama tunaweza tukafanya vyovyote vile, basi inawezekana, sawa, inarudi kumaliza.
Eh. Aha. Aha.
Ikionekana bwana, sisi familia bwana, tutaki jambo liishe, lifike mpaka mwisho, basi na wao wanaendeleza.
Aha. Ah, sasa unasikia mwalimu, mimi unajua pale bado sijakuelewa.
Mm. Eh.
Wewe ungeniweka uwazi tu ukaniambia, mama, mimi nilikuwa nataka tufanye moja mbili tatu, mimi nitakuelewa.
Mm. Yeah.
Sasa naona mwenzangu unanizunguka tu, sikuelewi, ndio maana nasema eh, hebu weka wazi eh.
Yaani iko hivi, labda mimi niseme sasa. Mimi niseme hivi,
Mm,
yaani hapa sasa ndio nasema kwamba tunasimama kwenye ule ubinadamu
mhm,
sasa. Tunafanyaje? Tatizo limeshatokea,
mhm,
Sasa nataka sasa tusimame kwenye ubinadamu.
Mhm.
Maana sasa aidha tukae
Mhm.
tujadiliane,
Mhm.
kama kuna access ya fidia
Mhm.
basi tuangalie namna ya kuilipa hiyo fidia kama hilo linawezekana.
Mhm. Mhm.
Kama mkiweza kusema kwamba bwana, sisi tukae kama familia tuone kwamba bwana, kwa jambo hili, hili jambo hatari litaishia hapa. Kwa hiyo tutaona labda kwa tukio alilofanya basi walau tukompensate kitu fulani kwa maana gharama fulani.
Mhm.
Sisi sasa tutarudi tutaangalia sasa namna ya kuweza kumuwezesha huyu kijana
Mhm.
ili kama kuna cha kutoa na sisi tusimamie mpaka hicho kiishe.
Mhm.
Kama ikisema bana, ndio hilo sasa kikubwa ni hicho sasa, tukae kama basi tuone sasa pande zote, maana huyu sasa kijana naye, maana hii ni kesi kubwa sana, sio ndogo.
Mm.
Huyu anafungwa miaka 30 jela.
Mm.
Sio jambo la kitoto kabisa. Maana tayari na yeye maisha yake yote yanapotea hapo, kila kitu kinapotea hapo.
Mm. Mm.
Maana hii ni miaka 30 jela. Hiyo haina msamaha.
Mm.
Hii hukumu yake, yaani hata ukienda mahakamani hukumu yake ni miaka 30.
Mchakato wa kupimwa, wao wanajua mtoto wao amefanyiwa, lakini inapokuja sasa hatua ya mchakato wa mbele kuja kutoa ushahidi kufanya nini, anaambiwa haikuwa kitu kama hicho, lakini wao wakiangalia mtoto wao alifanyiwa. Lakini kingine ambacho tunakiona ni kwamba kukosekana kwa uelewa wa kutosha kwenye jamii, kwa sababu haya matukio mtu hatarajii kwamba mtoto wake atafanyiwa kitendo kama hicho. Sasa inapokosekana uelewa, unakuta mtoto katendewa, cha kwanza labda wanakimbilia kwenda kumuogesha, kama tuseme amebakwa au tuseme amelawitiwa. Wakienda kula wakipima, inabainika kwamba hakukuwa na kitu kama hicho, labda kuna namna nyingine inayoonekana. Lakini kingine ni namna ambavyo jamii yetu na makuzi yetu na undugu wetu na kubebana kwenye haya mambo kunavyotokea. Unakuta tukio labda limefanywa na mtu wa ndani ya familia, mathalan mjomba, kaka au ndugu yoyote kwenye familia. Kuna hali ya kulindana. Unakuta upande mmoja unataka taarifa hii itoke, upande mwingine hautaki taarifa itoke, wakati huo mwandishi tayari una taarifa zote unataka kuandika. Kwa ukiangalia mfano sisi Nipashe tumekuwa tukiyaripoti sana ya matukio. Sio kwamba labda tunayapromote, wengine wanaweza kaona Nipashe inayapromote ya matukio. Hapana, tunahitaji jamii ione kwamba kuna tatizo la msingi linalohitaji kushughulikiwa na jamii yote.
Taarifa kutoka Kituo cha Haki za Binadamu LHRC kupitia ripoti yao ya haki za binadamu ya mwaka 2022 inatueleza kuwa mpaka kufikia mwaka 2022 matukio katili dhidi ya mtoto yameendelea kuwa tishio katika ustawi wa mtoto Tanzania, huku ripoti kutoka polisi na taasisi za serikali zikionyesha ongezeko la matukio katili dhidi ya mtoto, hasa ubakaji na ulawiti.
Kwamba kuongezeka kwa matukio kupo kweli, lakini pia na utendaji au makosa kufanyika pia yanaongezeka. Taarifa zile nyingi zinatolewa kwa sababu ya vituo vingi vimekuwepo, mitandao, simu na kadhalika, lakini pia na matukio yenyewe pia yanaongezeka. Kwa nini yanaongezeka? Kwa sababu kiangalia sisi tunafanya utafiti kwenye ripoti zetu za haki za binadamu, tunaangalia kwa mfano polisi, kesi zinazoripotiwa polisi zilizoripotiwa mwaka jana na mwaka huu ni tofauti. Mwaka jana namba ndogo kidogo, mwaka huu kesi zimeongezeka. Maanake zikiongezeka, maanake kesi pia zimeongezeka. Lakini hata kwenye ngazi ya jamii pia huwa tunahoji ngazi ya jamii, anakuambia matukio ya zamani hayakuwepo, lakini sasa hivi yapo yanatokea, kwa hiyo pia matukio yanaongezeka.
Tu kwamba kuna utafiti mkubwa ambao uliwahi kufanyika na haujawahi kuwa na utafiti mwingine mkubwa zaidi ya huo katika eneo la ukatili dhidi ya watoto. Na utafiti ule ulifanyika mwaka 2009. Na ilikuwa ni matokeo pia ya utafiti wa kimataifa ulioendeshwa na Umoja wa Mataifa mwaka 2006. Kwa 2009 sisi tulifanya utafiti wa kiwango cha ukatili katika nchi yetu na matokeo yake yakatoka 2011. Na hapajawahi kuwa na utafiti mwingine mkubwa zaidi ya huo. Sasa ninataka kuja kulijibu swali lako kupitia matokeo ya utafiti ule. Utafiti ule ulionyesha kwamba sehemu inayoongoza kwa watoto kutendewa ukatili ni kwenye familia.
Na ukiangalia mfano taarifa ya Jeshi la Polisi mwaka 2022 ya kuanzia Januari hadi Disemba ilionyesha makosa ya kimaadili ama makosa ya jinai yaliyotendeka dhidi ya watoto ni 12,163, ambapo kati ya hayo makosa ya ubakaji Yalikuwa 6335. Makosa ya ulawiti ni 1557. Ndoa za utotoni ni 1555. Sasa unaweza ukaona hiyo ni kwa mwaka, na hayo ni mashauri yaliyoshughulikiwa mpaka mwisho. Ina maana ni mashauri ambayo tulipata ushirikiano kupitia wananchi wakajitokeza kueleza na vipimo vikafanyika mpaka mwisho, inaonekana ikaja idadi hiyo. Sasa hii siyo ishara njema, ingawa sisi kama serikali kuona jamii inaweza kutoka na kutoa ushirikiano, hatimaye tukaweza wale waliohusika na madhira hayo, makosa hayo kuweza kuchukuliwa hatua. Sisi kwetu ni hatua kubwa, na ndicho ambacho tumekuwa tukihimiza kwa jamii kwamba jamii jitokeze. Kwanza tunawekeza kwenye kuzuia kusiwe na makosa haya, watoto walindwe. Lakini inapotokea sasa kuna mtoto amenusurika ama amefanyiwa hivyo, basi hatua zichukuliwe kuhakikisha waliofanya matendo hayo yasiyofaa basi wanakutanika na mkono wa sheria na wanaadhibiwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu.
Kwanza haya matukio tuone sio ya kawaida. Tuanzie tu hapo. They are not normal. Yaani mzazi kumfanyia mtoto sio kitu cha kawaida. Na mpaka kesho sio kitu cha kawaida, kwa sababu hata haendani na utamaduni wetu wala haendani na mila zetu. Isipokuwa yanapotokea, tusipopata kujua nini kinachoendelea kwenye jamii husika, ina maana ni sawa sawa na kusema kwamba tutatibu matokeo, tutaacha chanzo. Na ndio sababu nilianza kwa kusema ya kwamba tunapozungumzia uchunguzi wa afya ya akili ni pamoja hata kuzuia hayo mambo yasitokee. Linapotokea janga, kwa mfano mimi nikisikia hiki kitendo kimetokea katika mazingira fulani, nitasema ni tuone umuhimu wa mfumo wa ustawi wa jamii kufanya kazi na kuifikia ile jamii na kuiambia kilichotokea sio kitu cha kawaida, na hii sisi hatuko hapa kwa ajili ya kusupport chochote, ili jamii ishirikiane kwa pamoja, sawa, kuweza kuzuia vitendo visitokee. Na njia rahisi ya kuvizuia ni ukishaona dalili unaweza ukaripoti. Na dalili mara nyingi zinazojitokeza ni nini? Ni migogoro iliyoko kwenye familia. Familia zenye migogoro, familia ambazo zina changamoto, vile vitu vinavyotokea vinavyofumbiwa macho, ina maana sisi tunakuja kupata matokeo kwa sababu ile taarifa imetoka nje ya